Mkononi mwangu niko na listi ya wale wanaume ambao wao wamependa kufananishwa ama kujifananisha na dada zao kwa kuweka urembo katika sura zao ama sehemu nyinginezo zozote. Na leo bana niko na listi hapa ya watu watano ambao wameweza kufanya hiyo kitu. Namba 5 imeshikwa na Chidi Benz, huyu hapa ambaye yeye bana ni msanii wa zamani, lakini kwa sasa hivi unaona watu wanamchukulia kama mtu fulani hivi ambaye hayuko vizuri na hajielewi elewi, lakini ukweli ni kwamba watu wengi wanaendelea kumwangalia na kumfuatilia, na ukiangalia vizuri katika pua yake ameweza kutoboa na kuweka kipini. Na Chidi Benz ndio mtu wa kwanza kabisa kwa hapa Tanzania kuweza kufanya kitu kama hiko, na watu waliweza kuzungumza vitu vingi sana. Watu walikuwa wanashangaa inakuwaje bana, Chidi mgumu tulokuzoea leo hii unavaa kipini kama dadako, ni kwamba unataka kufanana na dada zako ama inakuwaje? Lakini mwisho wa picha tunaona wasanii wengine wakubwa kabisa ambao pengine hata hatukuwategemea kuwa wanaweza kuja kufanya kitu kama hiki, na wao pia wakiwa wameiga suala ambalo ameweza kulifanya Chidi Benz. Tangu Akonde hajawaigi tena kurudi katika muonekano wake ule wa awali. Mwanzo alikuwa anaonekana bonge moja la mbavu, lakini ghafla bin vu tukaona Chidi Benz amepukutika kweli kweli, na hii yote ni kwa sababu tu ya misukosuko ya hapa na pale ambayo imeweza kumtokea huyu mwanakaka, na mwisho wa picha ndio hivyo. So ameshika namba 5 katika list yangu ile ya top 5, lakini pia nikukumbushe kwamba nitakuletea jopo la wanaume wengine wengi sana utawaona wakiwa katika urembo wa design hiyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi duniani hii kitu inaonekana ni kama kitu cha kawaida hivi. Lakini pia baada ya Chidi Benz kuweza kufanya hiko alichokifanya, aliyefuatia kufanya hili tukio si mwingine bali ni Marioo. Marioo ndio mtu wa pili kuweza kutoboa pua yake katika hii industry ya watu ambao wanafanya muziki, kwa sababu sijaona mtu wa movie akiwa ametoboa hii kitu, na sasa hivi imezidi kuwa ni kitu popular sana. Ukimwangalia Marioo yuko na hereni pale, lakini pia yuko na hiyo hapo kipini. Wao wamekuwa wakivaa tu zile hizo pini za dot, pini hizo wamekuwa hawavai zile ring ambazo wanawake wamekuwa wakizivaa. Sasa huenda labda kwa sasa hivi kuna vitu special ambavyo tulikuwa tunadhani ni vya wanawake, lakini vimegeuka na kuwa urembo kwa wanaume pia. Maybe ndio vitu vya kisasa hivyo, kwa sababu tukimwangalia Marioo hapa, kwa mtazamo wangu mimi sina mtazamo, lakini sijajua kwa mtazamo wako wewe unamuonaje, amependeza ama la? Hebu tuweke kwenye comment, hivi unadhani hiki alichokifanya Marioo ni kiko sawa sawia jamani, amependeza ama vipi? Kuna watu wengine wanaendelea kunijia kichwani mwangu ambao nao pia wameweza kuendelea kufanya urembo ambao umepitiliza, kwa sababu swala la hereni tayari watu walikuwa washaanza kuliona ni la kawaida sana kwa wanaume kuweza kufanya hivyo, lakini sasa hii imeenda extra mile na watu wamezidi kuendelea kwenda mbali zaidi na kuvaa hivyo vipini katika pua zao. Baada ya Marioo kuweza kuonesha muonekano wake huo mpya, S2kizzy naye akatamani bwana, akaenda kumtafuta Sonara, akaweza kumbandika naye pia hiko kidude hako puani hapo, unakaona vizuri kabisa. Na nafikiri pia kuna mtu mwingine ameweza kumuiga S2kizzy hapa. Yes, inawezekana kabisa kwa sababu ni mtu wake wa karibu, naye pia ameweza kufanya tukio la aina hii. Sijui waga wanajisikiaje, amekula hereni, amekula puri la pua. Sasa sijui kiukweli waga wanajisikiaje wenyewe kufanya hivi ama kufanya urembo ambao unaaminika kabisa kwamba ni urembo wa kike, afu mtoto wa kiume unakuja unajitia huo urembo lakini mwishoni mwa hii video nitakuonesha ama nitakwambia hivi vitu wanavitoa wapi. Ukiangalia hii shati aliyovaa S2kizzy ina mwanaume ambaye ametoboa pua pia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanakuwa inspired na watu wengine hivi vitu. Wewe angalia kwa makini huyu jamaa ambaye yuko kwenye shati ya S2kizzy, utanielewa nazungumzia nini. Na ndio maana wazazi wetu kwa wanatuambia msikae karibu na watoto wenye tabia mbaya, mtaiga hizo tabia. Na tukawaga tunajifanya kwamba mimi siwezi kuiga tabia ya mtu bana, mimi ni noma. Kumbe hivi vitu vinawezekana tena mpaka kwa watu wazima kama hivi. Umeona S2kizzy ameweza kuwafuata marole model wake na kutoboa pua na kuvaa hereni na maurembo mengine kibao. Harmonize bana ameshika namba 3 katika listi yangu leo ya watu wale ambao namba 3, namba 2, yo namba 2 katika listi ya watu ambao wao wanapenda urembo wa kike, urembo wa kina dada, urembo wa wanawake. Sijui lengo lao hasa ni nini, lakini sijajua pia kwa nini wameamua kufanya hiki walichokifanya. Wanataka nini hasa? Wanataka tuwasifie kwamba wamekuwa wazuri, warembo, ama inakuwaje? Kwa sababu tunaamini urembo wa kike mtu anapoufanya ili aambiwe kwamba yeye ni mrembo. Sasa hapa Tukimuita Harmonize mrembo, tusije tukajikuta tuko kortini jamani. Lakini ndio hivyo tena, Harmonize ameweza kushika nafasi ya pili, lakini tunaenda kuangalia namba 1 ni nani, na hapa tumepanga hii countdown kutokana na watu jinsi walivyotoboa. Kuna wale waliotangulia mpaka hawa wajuzi juzi, lakini kuna mmoja huyo ndio funga kazi ambaye yeye nimempa taji la heshima la ziada. Yaani huyo sio namba 1, lakini ana taji lake la heshima. Sasa hapa Harmonize tunaona amekula tobo lake moja hatari sana, na tunaona wengine sasa hivi wanatoboa mawili mawili, ila Harmonize yeye bado yuko na hilo hapo moja. Kwa hiyo tutegemee vikubwa zaidi jamani. Yes, japokuwa ni mtoto wa Kiislamu, anaswali, babake ni wale maustadhi ustadhi, lakini mtoto tena ndo ameshaamua kwa hivi. Na kingine ni kivuli cha usanii ndio kimekuwa kikisababisha watu wengi kufanya hizi mambo kama unavyoweza kuona, na nani atamwambia kitu, nani atamuuliza? Kwa sababu watu wanaamini kwamba msanii ni mtu ambaye anaweza kufanya kitu chochote, ama inawezekana kwake kuweza kufanya kitu chochote kile na asiulizwe na mtu yoyote kwa sababu yeye ni msanii. Ukiangalia sasa hivi mwili wa Harmonize umekuwa kama gazeti kwa sababu amejichora almost mwili mzima, na ukiuliza why Konde why, ni kwa sababu yeye ni msanii, na hilo ndio jibu ambalo anaweza kukupatia. Mguuni kuna Kajala pamoja na Paula, mkononi kuna Konde Boy, huku kuna Harmonize. Nakumbuka pia alikuwaga na tattoo ya Diamond Platnumz, sijui kama ameshaifuta, lakini mguu wake wa kushoto ana bonge la kovu, sijui alikumbwa na nini tena baba yetu huyo. Okay, so hii hapa ni nambari 2. Sasa twende tukaangalie namba 1, then tuende kwenye yule mtu wetu wa tuzo, yani yule mtu tunampa tuzo kwa sababu kitu alichokifanya sio poa. Here we go, sitaki hata kwenda nje. Diamond Platnumz. Nafikiri mnaweza mkamwona, na kwenye hii picha hapa hamuoni kipini, Hakuna kipini, lakini akiwa na nywele zake hizi hizi, na yeye pia amekwenda kufanya hiyo kitu. Here we are. Nafikiri niliwatumia hii video siku ya jana niliwawekea hapo katika shorts zangu, sikuweza kuizungumzia chochote, lakini pia nilikuwa naendelea kukusanya data ili muweze kuona kitu ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya, na huyu ndio mtu wa mwisho katika wasanii ambao wametoboa pua zao siku za hivi karibuni. Nafikiri mnaweza mkamuona hapo, yani jicho nyanya, jicho lishaiva, tunele tunele. Stampaka na kera. So hawa bana ndio wale mastaa ambao wamekuwa mastaa mpaka wamekuwa mastaa tena, ni mpaka wanakera. Kwa hiyo wanaona sasa kila kitu wanachokifanya hakitoshi, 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 na mwisho wa picha wameamua kutoboa, mwisho wa picha wameamua kutoboa pua. Na katika hizi baadhi ya hizi picha huwezi kuona hiko kipini kwa sababu bado hajaachia rasmi officially picha za kipini chake ambacho mwenyewe ameamua kukiweka hapo kwenye pua yake. Okay, so hii ndio namba 1 bana ambayo imefungwa na Diamond Platnumz. Sasa twende tukaangalie yule jamaa ambaye ameweza kuvunja rekodi yetu. Huyu hapa anaitwa Nuh Mziwanda bana. Hebu muangalie vizuri vitu ambavyo ameweza kuvivaa ama kujiweka katika uso wake. Yaani huyu ndio amevunja rekodi kwa sababu amejiweka mavitu kwanza cheki hereni hiyo. Hizi tunajua kwamba wanaume waga wanavaa hereni, lakini sasa hii ya Nuh Mziwanda ni babu kubwa. Na kwa wale ambao wamfahamu Nuh Mziwanda, huyu ni ex boyfriend wa Shilole. Hakuaga mume wake, alikuwa tu ni boyfriend, wakaja wakaachana, akaingia kwenye mahusiano mengine. Then jamani, ndio hizi picha alizoachia. Nafikiri umeona hilo lipini la hapo puani, yani so poa. Kuna mwigizaji mmoja zamani ndo alikuwaga na, si zamani hata sasa hivi, ila si mtu maarufu sana, lakini ukiona huu muonekano yule jamaa ndo anakuaga nao. Lakini pia Nuh Mziwanda bana, kumbe na yeye pia amepata kuwa yani amekuwa inspired by someone. Sasa nataka twende tukamwangalie huyu jamaa ambaye amefanya kuwa inspire wa vijana wetu, kama ni kuwatengeneza ama kuwaharibu, basi wengi wametengenezwa ama kuharibikiwa kutoka kwa huyo mshikaji kutokea huko ughaibuni. Anaitwa Chris Brown, Chris Breezy ni bonge moja la superstar, yani duniani hapa kuna mastaa ambao wanafahamika zaidi. Huyu bana ametoboa kushoto na kulia, yani pua zote mbili, vitobo vyote viwili yeye amevijaza pini, na hajatoboa leo wala jana, ni kitambo sana ametoboa. Na huyu ni role model wa watu wengi sana akiwemo Diamond Platnumz. Vitu vingi ambavyo anavifanya huyu jamaa, ukifuatilia vizuri utakutana na Diamond pia ameweza kuvifanya vitu kama ambavyo amevifanya huyu mwamba hapa. Na Sio hiko tu, yani sio pini tu, Diamond Platnumz aliweza kuiga mpaka ile style ya Chris Brown kuweza kuvaa kikuku mguuni, na Diamond naye pia aliwezaga kuvaaga kikuku mguuni, lakini haikuendelea kwa sababu watu walikuja juu, watu walizungumza vitu vingi sana. Lakini tunaona hili swala la kipini amelichukulia poa kwa sababu tayari kuna watu wengine wameshavaa. Sasa kuna watu ambao walikuwa na comment na kusema kwamba Diamond amemuona Harmonize ametoboa pua na yeye ametoboa, kwa hiyo ameiga. Wakasahau kwamba kuna Marioo, kuna Chidi Benz, kuna Chris Brown na watu wengine kibao ambao wameweza kufanya kitu ambacho Diamond amekifanya. So kama kuiga, of course ameiga, lakini ameiga kwa watu wengine ambao ni role model wake. Mimi sina la ziada, make sure unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Tukutane tena next time. Bye bye.